Alright, ni kipindi Sema na MC 001, Sema na MC Songora. Bado tunaangazia swala zima la COVID-19, ukipenda Corona Virus Disease. Ha, basi nimeungwa naye msanii mwingine, msanii wa uigizaji, msanii anajulikana katika gatuzi ndogo ya Likoni, si mwingine bali anajiita MC Igwe. Atatuambia majina yake kamili.
Sawa, mi kwa majina naitwa Kasim Ali. Naam.
Asante Kasim Ali, wewe ni msanii wa sanaa gani haswa?
Mimi ni msanii wa sanaa ya uigizaji sana sana. Hapo ndio nimekita na pia vile vile nafanya masuala haya ya UMC katika events.
Naam, asante sana. Wewe ni wale wazee wa kushika kinyokonyeo cha microphone, sio? Ningependa MC Igwe uweze kutueleza, umesikia masuala zima la coronavirus, swala zima la COVID-19, ni nini haswa inakuja kichwani kwako unaposikia neno COVID-19?
Mimi kitu ambacho kitakuja sana kwenye kichwa changu ambapo nikisikia hii COVID-19, kwanza naona watu wakiweza kuingia ndani kuweza kujificha, naona watu kuweza business zao kuweza kuharibika. Pia vile vile naona watu kuweza kwenda katika mambo ambayo sio hali ya kawaida, ama kujiingiza katika masuala ya uhalifu, kwa sababu sana sana ukiangalia kazi na mabiashara yanafungwa kwa sababu ya hii COVID-19. Utapata watu wengi wanajiingiza katika masuala ya ugaidi, unaona. Na pia vile vile utapata pia vile vile kwetu sisi kama ma MC na events managers na pia vile vile actors, tunapata kazi nyingine hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tunapata kwamba tunajiingiza katika masuala sio kwa wale watu ambao hawana subra.
Kwa hivyo wewe kama MC, unajua kazi yako ni kwenda kilabu, kuchangamsha watu ukiwa na maharusi. Sasa hivi swala la COVID-19 limeleta maswala kwamba lazima ukae mbali, msiende katika msongamano wa watu. Naona kwamba shughuli zenu pengine zimeathirika. Ningependa tuelezeje imeathirika kiwango gani?
Kusema kweli, katika masuala ya kuathirika, imeathirika pakubwa sana, kwa sababu sasa hivi ninavyokuambia ni kwamba hatupati tena zile kazi ambazo tulikuwa tukipata, kwa sababu kitambo utapata mwezi hauishi ushapata event kama tano, unaona, umepata pale kwa harusi, pale birthday ya mtoto, pale nini, unaona. Lakini hivi sasa UMC hatuitwi tena, hatuwezi kwenda kufanya, na pia vile vile katika vilabu huwezi kwenda tena ukaandaa tamasha ambalo kutakuwa na watu wengi, hauwezi fanya tena. Na pia vile vile hata usanii hivi sasa utapata watu wengi walikuwa wameegemea masuala ya outreaches, utapata pia vile vile mambo ya filamu, lakini hamwezi kuruhusiwa kuweza kuungana kuwa zaidi ya watu watano, unaona, kwenye mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo sasa unaona ishatupatia changamoto, hatupati tena ile riziki vile ilikuwa tukipata vile kitambo. Sasa ni kama mtu ulikuwa umewekeza kile kidogo, basi kiweze kukusaidia hivi sasa.
Pengine kutupa ufunuo zaidi, wewe kama MC Igwe na familia yako, katika wakati huu na changamoto hii unajikimu namna gani katika mahitaji yako?
Sasa mimi nitasema hivi sasa kitu ambacho chanisaidia sana sana ni biashara ambayo nilikuwa kuna mahali nimewekeza kidogo. Sasa ile biashara ndio kidogo yanisaidia, maanake kipato changu bado chaendelea vile vile, japo si vile, lakini angalau kidogo napata ile riziki ya kuweza kujisustain mimi na kuweza kula na kuweza kulipa nyumba hapa na pale.
Pengine kupatia ufunuo tu kwa mafans wako ambao wanakutazama, pengine ni biashara gani hii, pengine upate kuipatia shavu kidogo.
Sawa, sana sana biashara yangu ambayo naifanya mimi ni biashara ya nguo. Hiyo ndio biashara ambayo niko nayo mimi. Nimefungua duka langu ambalo tunafanya biashara pale ya kuuza jeans hizi, t-shirt clad nzuri nzuri, pale ndio zinaweza kupatikana.
Wakitaka kupatia support mafans wakupate katika sehemu gani? Duka liko upande gani, sehemu gani?
Sawa sawa, duka liko pale maeneo ya Ukunda, unaona. Kama waenda Ibiza, ukifika Ibiza tu kuna duka hapa nimeliita One on One Classic. Ukifika hapo tu niko hapo.
Asante sana. Huyu alikuwa ni MC Igwe, kama kazi kama kawa, mchapakazi sana. Jamaa ameonekana pia katika masuala ya filamu, filamu mbili tatu tatu hapa katika ukanda wa Pwani pia ameweza kutokezea pale. Kwa hivyo ni kati ya vijana ambao ni wachapakazi wameweza kujisukuma katika tasnia kuweza kuhakikisha kwamba masuala yao yanasonga mbele. Lakini kabla niachane naye, kuna swali moja ningependa aweze kutueleza kwanza. Boss, umeoa?
Mi bado nipo, lakini mtoto ninaye.
Hauna hata kusingiziwa?
Mtoto ninaye, lakini warembo warembo wanitaka, lakini mwenyewe siwataki. Warembo wengi wapata shida nini nini, kina Wema Sepetu, lakini mimi Siwataki, shaona message zao sijui nini, lakini mimi
Nilisikia pita pita zangu pale sehemu za Likoni, soko mjinga pale sehemu ya Mtongwe, nikasikia kwamba unaitwa Handsome Boy.
Sana sana wananiita hivyo handsome boy, lakini kwa sababu vile nazungumza na watu vizuri, napiga nao story vizuri, lakini mambo ya kawaida ushaona. Wengine mpaka wananiita husband material. Lakini unajua majina mengine ya kawaida. Ukiwa mzuri unajua siku zote na watu na vile unavyoonekana muonekano, wanakuita tu majina mengi, unaona. Lakini wengi wananitaka, lakini mimi wapi? Unaona.
Na swala la uzushi tu. Katika wakati huu, msimu huu wa COVID-19, tunaambiwa kwamba ukae mbali umbali wa mita 2, mita 1.5. Je, wewe kama MC Igwe na yule shemegi yetu mwendani wako wa karibu, je, unaweza kuzingatia masuala haya ndani ya nyumba?
Unajua hivi sasa mimi sina mrembo. Wa hati bibi yangu naishi naye ndani ya nyumba. Siishi, sina bibi. Lakini majirani pale tunakaa umbali wa mita 1. Kwanza mimi sana sana kwanza ni mtu ambaye niko mstari wa mbele kuweza kuambia kwamba tufanye hivi na hivi na hivi. Hata tumeweka ndoo yetu ya maji pale. Mtu akitoka tokako anakuja pale anaosha mkono ndo anaingia ndani.
Kwa hiyo sasa hivi msimu huu hauna ukaribu wowote na mwandani wako, hamujapatana siku zote hizo.
Mimi sasa hii nimeamua kutulia. Unaona, sasa nimeamua kutulia. Lakini hii corona ikiisha tutarudi kama kawaida. Tuchukue warembo wetu kawaida. Unajua mambo mengi watu wanapenda, unajua warembo huku kwetu wanapenda kupelekwa huku na kule, upeleke party, upeleke wapi. Kwa hiyo ukionekana sasa mambo ndani kwa ndani, mambo haya itakuwa ngumu, na mambo ya kafi haya ndio yanachangia kabisa, maana mtoto akija atakaje alale. Unaona?
Swala la mwisho kabisa kabla niachane na wewe, kuna swala hili ya kwamba serikali katika jitihada zake iliweza kuwekeza kando shilingi milioni 100 kwa wasanii, na wasanii na hakika pia wasanii wa kuigiza, ma MC kama wewe pia wako ndani. Je, ndugu yangu, umefikiwa na hizi hela?
Hizi hela bado kusema kweli. Japo serikali kuna mikakati yao ambayo wameipanga kuhakikisha kwamba hizi pesa zinatufikia. Unaona? Kwa hiyo sasa ni ile ufuatilizi tu hivi sasa kuweza kufuatiliza kujua kitita hichi, maanake bila shaka watakuwa wameganya katika kisekta. Unaona? Kwa mfano labda watu wa filamu watakuwa wamebase na mtu huyu. Watu wa muziki watakuwa na mtu huyu. Watu wa graffiti labda watakuwa na huyu. Unaona? Kwa hiyo sasa ni ile ufuatilizi kidogo niweze kufuatiliza nione kama zitaweza kunifikia kivipi. Unajua siku zote huwa ni ufuatilizi. Ushaona, tukianza kufuatilia basi tutaweza kujua. Pia vile vile na wasii wale wasanii wengine tuweze kuungana na tujue jinsi gani tutafuatilizia hizi pesa tu. Unajua hii mitandao siku hizi imerahisisha mambo. Ukitaka kujua milioni 100 iko wapi, iligawanywa vipi, inapatikana wapi, ukigoogle tu unaweza pata. Unaona? Kwa hiyo tukishajua vitu kama hivyo basi mimi mwenyewe nitakwenda na nitapitia katika ofisi zao hizo niweze kufuatilia hizo pesa.
Kwa hivyo wewe una imani kwamba pesa zitakufikia?
Mimi imani ninayo kwamba hii pesa itafika. Kwa sababu gani? Siku zote ukiona mtu aliyechoka huwa ni yule aliyopata. Lakini kama haujapata huwezi choka. Ni utafute uhakikishe kwamba ile pesa imekufikia, kwa sababu mimi ni msanii. Unaona? Kwa hiyo mimi ndo nafaa kupigania ile haki yangu mpate. Unaona? Lakini nikiketi nikivumilia kwamba ati haina shida zile pesa sijui zina wenyewe, ndio sitapata hivyo. Unaona? Lakini mimi mwenyewe nishachukua hiyo kama challenge kwamba lazima nifuatilizie hii information niweze kuwa nayo, ndio nikienda iwapo naenda kudai pesa yangu basi nadai na facts.
Kwa hivyo kwa yule kijana ambaye amekaa pale maskani, ni msanii, ajue yuko underground, ajiita ni underground, na msanii hata vile ametajika, pengine hana ufahamu wa swala hili. Je, pengine ungeweza kumwambia nini kuhusiana na hizi fedha milioni 100? Maana yake zinaliza wengi. Wengi wanalia bana, pia tulisikia rais alitoa lakini ziko wapi? Kwa hivyo wale katika ukanda wa pwani, wale waliokaa katika sehemu ya Mombasa, Kwale, Kilifi, unawaambia nini?
Mimi kitu nitawaambia kwanza, wasanii wenzangu wa eneo hili la pwani haswa, pesa iko, na juzi juzi tu imekuwa launch hii pesa na Amina Mohamed, unaona, waziri wa vijana ameweza ku launch hii pesa, na sisi sasa tu katika sekta ya sports na sanaa. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tutaweza kufuatilia hizi pesa. Twende tu katika hizi ministry zetu, tunaweza enda katika hizi ofisi ndogo ndogo ambazo ziko, ambazo zinawakilisha ministry ile. Unaona? Tuende tuulizie pesa zetu, bila shaka hao nao watatupatia uelekezi. Watuambie kwamba pesa zinaenda hapa na pale na pale na pale. Tusiketi nyumbani tu tukalaumu. Unaona? Wajua sana sana vijana wengi Wamezoea wapate simu internet waangalie porno, unaona. Lakini saa hii ndio ile time sasa, badala ya kuangalia porno na muziki na nini na nini, tutumie ile internet tulionayo kuweza kufuatilizia yale mambo muhimu ambayo yanatuhusu kama haya sasa ya hizi pesa zetu, unaona, ambapo hizi pesa tukizipata zitaweza kutusaidia sisi wenyewe. Utapata labda muziki wako sasa utakuendeleza zaidi. Naam.
Kwa hiyo unasema kwamba wewe pesa zipo, vijana waache kulalama, wajihusishe, wazitafute, watazipata. Swali la mwisho kabisa tukifunga. Kwa hiyo ukiweza kuelezea pia wale ambao bado kidogo pia hawajaelewa, hawajachanuka, pengine hizi fedha zinagawanywa pesa ngapi ngapi, ama zinagawanywa kwa mafungu ya vipi? Ni laki laki, ni milioni milioni, ni shilingi mbili mbili, ama ni ngapi ngapi?
Kusema kweli hizi pesa hivi sasa bila shaka zitakuwa hazijapangwa, ushaona kwamba hizi sijui nini nini na nini, ushaona. Lakini wenyewe bila shaka wana habari zaidi, ushaona, kama serikali, unaona, kwa sababu mimi sio msemaji wa serikali, siwezi sema mingi zaidi kupitia upande huo, lakini zimeweza kugawanywa. Kwa watu wa graffiti watapata pesa zao, unaona, watu wa acting hao na drama na nini na nini pesa zao ziko, watu wa music hao wa kuimba pesa zao zipo, unaona. Kwa sasa ni ile ufuatilizi kwamba tujue, ukifuatilizia pale ujue kwamba je, unazipata kwa njia gani, unatumia route gani uweze kupata, kwa sababu pesa huwezi chukuliwa tu kapewa ati wasanii njooni mje mchukue pesa. Unaona? Bila shaka kutakuwa na zile protocols ambazo zimeweza kupangwa na serikali. Kwa hiyo sasa ni sisi kama wasanii, na waambia wasanii wenzangu wote, tusilale, tusichoke, twendeni tufuatilie hizi pesa, tujue, tupate information nyingi zaidi kupitia masuala kama haya. Naam.
Asante sana. Huyo alikuwa ni msanii MC Igwe, msanii wa nguvu kutoka sehemu ya Likoni Sub County ndani ya Mombasa katika ukanda wa Pwani Kenya, Kenya kuu, sio? Kwa hivyo tumesikia kutoka kwake ndugu yangu, wewe msanii uliokaa pale unasema kwamba pesa zipo, unaomba pesa zipo kwenye wizara husika, tembea, ulizia. Access to information is paramount, very important and vital to anyone. Tafuta information upate kuelewa pesa ilipo. Asante sana. Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.